Niaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni ya watu hapa kwa Team Zari.
Yep.
Baada ya Team Zari huyu kwenye hii page ya Zari Nation kuwa bwana imekuja na kusema kwamba ina za ndani kabisa kuhusiana na Hamisa.
Maisha yake ya sasa.
Ina za ndani kabisa kuhusiana na Hamisa kwamba bwana Hamisa sasa hivi bwana kwenye mitandao ya kijamii inaonekana anahangaika sana. Mara yuko Zanzibar, mara yuko na Rick Ross, mara sijui yuko wapi, mara sijui kaenda Kenya, mara sijui kafanya nini. Wanasema kwamba za ndani kabisa inasemekana kutoka kwa marafiki zake wa karibu wameweza kumdokezea huyu Zari Nation kwamba Hamisa bwana anahangaika hivyo ili tu aweze kufikisha 10 million followers, ili aweze kushindanishwa na Zari the Boss Lady, ili aweze kushindanishwa na Zari the Boss Lady.
Sawa.
Manake ni kwamba ana njaa sana ya ustaa, ana njaa sana ya ustaa.
Yanachotaka ni kumzidi Zari the Boss Lady.
Yeye anachotaka ni kushindanishwa na Zari the Boss Lady.
Sawa.
Anasema huyu ni agent wa, akaweka kimdoli kina mapembe, sijataka kujua ni nani. Anasema kwamba huyu ni agent wa hiki kimdoli, hawezi kabisa ishi bila Boss Lady. As if followers wanamuongezea pesa kwa benki. Hashtag dunia tambara bovu.
Naidekia kwa shida.
Hashtag dunia tambara bovu, nalidekia kwa shida. Wimbo wa nani wa ndugu yangu?
Stamina.
Nikumbusha kitu kimoja hapo. Dunia tambara bovu nalidekia kwa shida, najitahidi kulisolve bila kutumia fofiga.
For figure.
Maisha kama kamari,
Maisha kama gwaride, kuna kwanza na wa mwisho ukisikia.
maisha kama gwaride, kuna mwisho na wa kwanza. Kisikika nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Wa mwisho na kuwa wa nyuma na kuwa mbele.
Taifa la kichwa changu,
Maskini naona si ukurasa nishasahau.
sijui taifa la kichwa changu limegeuka, rais wake ni kichaa sijui, na kitabu cha dhambi zangu kwa Mungu kimeshajaa.
Na cha dhambi zangu kwa Mungu kimesha ja. Mimi nadhani.
Haya maisha na aliyowacholea maskini.
Ina ramani nalocholea maskini. Peni lisha njiani. Nyimbo moja makini.
Peni yake. Kwa sisi ambao tunapenda nyimbo za kujifunza.
Sawa?
Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba kujizalilisha tu na kujishebedua, tunajua anatafuta soko lakini anazidi sasa.
Sasa jamani, yani kinachokuma we Doris ni nini? Kwa sababu Zari Nation jina lake official ni Doris.
Umeshamjua
Nishamjua. Inabidi za ndani kabisa kwamba unaitwa Doris.
za ndani kabisa.
Kinachokuuma ni nini hasa? Kwa sababu ana
Umenikumbusha kipindi kile nanili Kigogo, nilikuwa nafuatilia fuatilia kidogo siasa Kigogo na nani
Na nani huyu Msiba.
Msiba. Kigogo nani, wewe unajiita Kigogo, tunakujua jina lako, unapoishi, nyumba yako.
Kujua. Mimi nakujua. Sasa yanakwambia mzee wako amfariki hapo hata kwenda msibani hujaenda. Wewe ni Mtanzania.
Kwa hata wewe unaona unasema wewe Zari Nation tunakujua kwamba Doris kinachokuuma.
Doris. Kinachokuma ni nini Hamisa kuposti videos kwenye page yake ya Instagram kwamba amezidi? Amefanya nini? Hajaomba msaada kwa mtu kwamba jamani naombeni hela photoshoot, naombeni pesa niende vacation. Hajaomba kitu chochote kwako. Anafanya kwa ajili kwa matakwa yake mwenyewe. Hii pesa nilionayo niende Zanzibar, nikafanye hiki na hiki. Sasa yeye anasema amezidi. Yaani kuona anataka kutoboa kufikisha milioni 10. Yaani moyo unamuuma sana.
Sasa kwamba kwani followers wa Insta ndo wanatoa pumzi? Sasa ikitokea Insta ikafungwa ghafla atafanyaje kama maisha yake yanategemea idadi ya followers Insta? Hata ukimpita Zari, kuna chochote atapunguza kwenye maisha yake ya kila siku? Ataenda kazini, wanaye watakula na kulala, na weekend atakula bata kama kawaida yake. Labda kama anategemea Zari atampokonya ubalozi wa Christoft, then apewe yeye. Yeye na yeyote yule mwenye mipango ya kumharibia Zari the Boss Lady washindwe na walegee, wateketee katika jina la Yesu Kristo.
Nitoka Purple Rain, namuelewa sana huyo. Au ni team Zari, yani kindakindani kiasi kwamba nikimkuta sehemu au shagajitoa, yani mimi nipo kwa ajili ya Zari the Boss Lady.
Hawa ndo washashindikana. Afu akaunti yake ina followers 9 tu. Ila aliyowafollow yeye ni watu 29 na post 0.
Wa muhimu hao. Yani yeye account yake ipo kwa ajili ana comment sana kwenye kwa Zari The Nation au page yote ambayo inamhusu Zari. Au inaitwa Purple Rain, ni moto.
Zari Nation akaja akamjibu Purple Rain kwa kuambia amen.
Kwamba washindi wanaotaka kumpokonya Zari kinisoft sin.
Huyu hapa akaja akasema amen. Na kwa taarifa yake, Insta is working on kuhide followers na following Sasa sijui itakuwaje ikiwa hivyo, maana Zari akihide followers wake, hiyo itakuwa headache sana kwake juu she will knows nothing kuhusu Zari the Boss Lady, nini ana achieve kwenye akaunti yake. Kwa taarifa yake za ndani Insta inafanya kazi kuhide au kuficha wale followers na watu na followers na watu uliowafollow wewe.
Jamani. Kwanza kutoka Insta makao makuu pamoja na follow, lower follow. Kwa maana yake hizo ni za ndani
Sijui itakuwa. Anasema Zari the Boss Lady wakisha ficha followers wake itakuwa ni headache kwake kwa sababu she will know nothing about Zari the Boss Lady.
achievement. Jamani, yani sasa unamsingizia kesi, anamsha Hamisa kesi ambazo hata hajafikiria kufanya hivyo. Yani mpaka afu wenyewe wanaanza kujadili, yani wanatengeneza story wenyewe. Hamisa amevaa kile kiatu anataka mlingishie Zari. Ndio, kile kiatu kile.
Pale pale
Yani wanatengeneza kitu afu wanaanza kukijadili wenyewe.
sasa kwamba huyo kazoea kudanga pia, roho yake ni mbaya pia, anasumbuka sana, anatamani awe kama Zari.
Hivi Zari yeye akionaga hizi hata waambii jamani hamna mwacheni. Au naweza sema kwamba ndio kabisa. Mnyosha mmemkomesha. Mahaters hawa.
Sasa kwamba hakuna mbaya, hakuna baya hapa. Tunalolifanya duniani na tusilipwe. Baya zaidi malipo yake yanakuwa mara 10 yake na yanakuja tu, kama sio leo basi kesho.
Sawa?
Mwingine anasema kwamba hiyo 10 million followers kimbiza, kwamba hiyo 10 million followers anaokimbiza ingekuwa vizuri akawa anakimbizia benki. Kwa sababu kwamba imagine as if views pay. Kwa sababu kwamba mimi nilikwambia pugi ni pugi tu jamani. Mwingine anasema kwamba ni pumzi tu, hawezi kuwa kama Zari the Boss Lady. Hata atembee uchi hawezi kuwa kama Zari the Boss Lady.
Zari ni habari nyingine. Lakini akashawapiga kanawafukuzia, katakuja kawazidi mtu mtashangaa mtapoteana.
Kwa sababu kwamba puzi kabisa mwingine huwa ni kwamba upuuzi kabisa mwingine huwa ni umbea tu, kwani Instagram ndo moyo. Anasema vitendo vyako tu vinakupatia umaarufu, lakini hiyo mahangaiko yote atachoka tu. Bosses, Zari the Boss Lady amezoea maisha yake, anajulikana mpaka kwenye huyo mwenye anashinda, kwamba mpaka kwenye huyo mwenye anashindana hajulikani. Boss Lady amezoea maisha yake, anajulikana mpaka kwenye huyo mwenye anashindana hajulikani. Hapo ndo utaelewa uelewi.
Kiswahili acha nikikolea.
This is Tanzania.
Sawa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.